Kwa wale ambao hawajawahi kufanya mazoezi au wanaanza mazoezi, hakikisha kila zoezi unafanya repetition 15 na kurudia mara 3. Wale wazoefu kidogo mtafanya repetition 20 na kurudia mara 4. Wazoefu kabisa mtafanya reps 30 mara 5. Wageni wote karibuni na usiache kusubscribe. Zoezi la kwanza, fire hydrant. Zoezi hili linalenga zaidi misuli ya makalio ya pembeni ijulikanayo kama gluteus medius. Hujaza hips na kuondoa mwonekano wa kubonyea. Pia hufanya nyonga zako ziwe flexible zaidi. Donkey kick. Kunja mguu katika engo 90 kisha sukuma kwenda juu mithili ya kurusha teke kama punda. Na ndio sababu ya zoezi hili kuitwa donkey kick. Epuka kuzungusha kiuno wakati wa kufanya zoezi hili ili usikie maumivu zaidi kwenye misuli mikubwa ya makalio ijulikanayo kama gluteus maximus, ambayo hukupa mwonekano wa makalio mazuri ya duara yaliyojaa vyema. Zoezi la tatu ni mjumuiko wa zoezi la kwanza na zoezi la pili. Fire hydrants moja, donkey kick moja, kwa pamoja utahesabu kama repetition moja. Endelea kuhesabu mpaka 15, 20 au 30 kulingana na kiwango ulichopo. Lying side leg raise. Zoezi hili linalenga zaidi misuli ya pembeni ya makalio ambayo hukupa mwonekano wa hips nzuri zilizojaa. Pia hutanua nyonga na kushepu vizuri mwili wa chini. Fanya zoezi hili kwa kila upande.
Kulenga zaidi misuli ya makalio, utafanya zoezi hili bila kusimama kabisa mpaka juu wala kuchuchumaa mpaka chini. Utanesanesa juu kidogo, chini kidogo. Hii itaweka tension kubwa zaidi kwenye misuli ya makalio na itasaidia kuyashepu vizuri. Crab walk. Zoezi hili linalenga sehemu kubwa ya misuli ya makalio katikati na pembeni, ambapo hukupa mwonekano mzuri wa makalio ya duara yaliyojaa. Pia ni zoezi zuri kwa ajili ya kushepu na kutengeneza misuli ya miguu. Kila hatua mbili kwenda pembeni utahesabu moja. Hesabu mpaka 15, 20 au 30 kulingana na kiwango ulichopo. Lateral squat. Squat ni zoezi maarufu sana kwa ajili ya mwili wa chini, lakini ili kuepuka kulenga zaidi miguu, tutapiga hatua moja pembeni, usawa wa squat ya kawaida na kuchuchumaa kidogo, huku ukipushi makalio yako kwa nguvu. Na bila kusimama, utabananisha tena miguu na kupushi tena makalio yako kama nifanyavyo hapa. Kwa kufanya hivyo, utalenga zaidi misuli ya makalio na sio miguu. Malizia mazoezi yako kwa kujinyoosha. Ili upate matokeo mazuri zaidi, jitahidi kula vyakula vyenye kiwango kikubwa cha protini kama vile mayai, nyama, samaki, maharage na kadhalika. Kula mboga mboga nyingi pamoja na matunda, maana chakula ndicho kitakachojenga na kuongeza saizi ya makalio na hips zako. Pia bado tunaendelea kutoa program za kupunguza uzito kwa watu wote wanaohitaji. Unatuma urefu pamoja na uzito ulionao kwa sasa kupitia nambari za simu 0683 836293. Na baada ya kulipia programu yako ndani ya saa moja tunakutumia. Tutakupatia sapoti mpaka pale utakapofikia malengo yako. Okay guys, kwa leo sina la ziada, lakini kama bado hujasubscribe sijajua unangoja nini, maana hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha unabofya maandishi yaliyoandikwa kwa herufi kubwa nyekundu subscribe, kisha kengele itakayofuatia ili usikose na uendelee kupewa taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Kwaherini na tuonane katika video zijazo.